Arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kazi yake ni kutulingania na kutuita, kutupeleka kwa Allah. Na ukijipeleka kwa Allah, mmoja katika auswafi za Allah, katika sifa zake nyingi alizokuwa nazo, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Moja katika ausafu zake Allah kwamba yeye ni wali, mtawalia wa mambo ya waumini, yeye ndo mhusika mkuu. Ukishajipeleka kwa Allah, yeye anatawala kila kitu chako. Kwa hiyo anawatoa watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika nuru, na hilo ndiyo kusudiwa kubwa ambalo sisi tunalihitaji, tutoke katika viza tuende katika nuru. Ukitoka kizani ukaenda katika nuru, wewe ume minal faizin. Sasa masahaba walikuwa wakinang'ania sana suala la kutoka kizani kwenda katika nuru, suala la kufaulu kesho akhira, mpaka ikawapelekea baadhi ya watu kujikuta wanajifanyia tathmini, mimi kama nitakufa sasa hivi nitakuwaje? Anajifanyia analysis yeye mwenyewe, anajipiga sensa, kweli mimi nastahiki kupata daraja za juu peponi? Mwenyewe kwa mwenyewe. Ndio maana Thalaba, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Thalaba huyu, jina lake limeghibu kidogo, alikuwa mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye atamkumbuka ataniambia, akiitwa Thauban, nimemkumbuka mwenyewe. Thauban aliingia Mtume siku moja akamwona analia, akamuuliza ma yubkika ya Thauban, unalia nini? Akamwambia Rasulullah, nimekumbuka jambo hapa ulimwenguni tunakuona na kukuona kwetu ndo upendo wetu unazidi. Alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba havumilii Mtume kuwa mbali naye. Akiwa Mtume hayupo ana miss Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakati nataka muone, kila wakati awe mbele yake. Na hiyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Bali Mtume alikuwa akitawadha yale maji yanayodondoka, masahaba wanakamata, wanachukua yale mabaki ya maji wanajipaka kwenye nyuso zao. Fadli wudhui nabii kiuchukua. Mtume alipoenda Makka kuhiji, wakati wa kunyoa nywele zile, masahaba wanagombania, kila mmoja anataka kuchukua nywele ya Mtume Muhammad. Unadhani walikuwa wanataka kwenda kufanya supu zile nywele? Wabaki nazo, watabaruku nazo kwa athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanagawiana na wakawa wanarithiana, huyu anamwachia huyu, anarithi huyu, mpaka Imamu Ahmad ibn Hanbal naye alikuwa nazo baadhi ya nywele za Mtume Muhammad amezihifadhi. Vipi walikuwa wanampenda? Panga zake, kilemba chake, viatu vyake, joho lake, fimbo yake, pete yake kutoka kwa Mtume, akaivaa Abu Bakr as-Siddiq, kaivaa Umar, kaivaa Uthman, mpaka ikaja ikamdondoka Uthman katika kisima kinaitwa Aris. Ilikuwa ni pete ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, chungu chake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani athari zake Mtume. Wewe ukienda Madina tu unaipata ile athari ya Bwana Mtume Muhammad.
Ukisikia kwamba huu ni mji wake na hapa ndipo alipozikwa, unaona ile Qubbatul Khadra, ile kuba rangi kijani, ile ndio imezunguka kaburi ya Mtume chini yake na masahaba wake wawili katika ghurfa ya Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Unapata ile hamu ya kurecall sira ya Bwana Mtume na yale harakati zake katika mji wa Madina. Basi ilikuwa hawezi Thauban kwamba Mtume hayupo, hamuoni kwa muda mrefu. Sasa alipokuwa Mtume hakumuona, ndipo alipokuwa analia, anamuuliza ma yubkika ya Thauban, naambia nimekukumbuka, sikuoni, nitamani nikuone, sikuoni, lakini kikubwa kinachoniliza nikasema, ikiwa hapa duniani mambo ni hivi, tukija tukifa, anta ya Rasulullah satanalu darajata alaliyata rafia, wewe utakuwa katika Firdaus, pepo ya mitume. Sisi akina mimi na wewe hatujulikani, hatujulikani, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi, hatujijui. Sasa Saubani kinachomliza kwamba mimi pengine nikifa, kama nitaenda peponi basi hata huko peponi, pepo ya mitume na pepo zetu sisi ni tofauti. Sitokuona hata huko peponi pia sitokuona, itakuwa labda mambo ndo kama haya huko, hatuonani, kwa sababu kinachoniliza mimi kwamba hatuonani, na huko pia kama nitabahatika kwenda peponi, daraja yako sio daraja yangu. Anta satanalu darajata alaliyata rafi'ata ya Rasulallahi fil janna, na sisi hatujulikani. Na nikienda motoni ndio kabisa itakuwa bye bye mimi na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam masala kama haya alikuwa anaweza kuyajibu kwa hikma na fasaha kubwa mpaka sahaba wake akatulizana, na yalikuwa mengi kama haya. Ndio zile Qur'ani zilikuwa zinathibitisha kwamba hakuna hofu ya hayo, kwamba yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao wana bahati ya kuingizwa katika kundi hili, maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Unao nafasi ya kuingizwa katika kundi hili yoyote, mayuti llaha wa rasula, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, asijali kwamba huko labda la, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema, amewaneemesha. Minan nabiyina, walioneemeshwa ni wepi hapa? Mitume, watu wema, mashahidi, wote hao utakuwa pamoja nao. Allah atakuunganisha pamoja nao. Minan nabiyina wasiddiqina, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina, na waja wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hizi zilikuwa zikija hisia kama hizi, nitakuona tena mimi, nitakuwa na wewe, nitakuwaje, hali yangu itakuwaje? Ndio Saidina Abu Bakar walikuwa wakisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, jihisabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa, jipekueni wenyewe kabla hamjapekuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndani ya hii Ramadhani pia tuna nafasi. Mimi ile Ramadhani zilizopita zote nahisi kama sijafanya vyema, hebu hizi zilizobaki nianze. Wenzangu wanasali tarawih, mimi sipo. Wenzangu wanasali sala, mimi sipo. Wenzangu wanadurusu, mimi sipo. Wenzangu wanatoa sadaka, mimi sipo. Wenzangu wanasoma Qur'ani, mimi hata robo. Wenzangu wanaleta dhikri, mimi. Wenzangu wanakaa itikaf, wamenipita kiasi gani? Unajihesabu, nimepitwa na swala ngapi? Nimepitwa na juzu ngapi? Nimepitwa na wakati gani? Nimefanya nini? Sijafanya nini? Hii ni kujihesabu mwenyewe kabla ya siku ya Kiyama.
Mtu mwenye akili huwa anafanya hivi vitu, asubiri mtu akaja akamwambia. Sasa miongoni mwa wale waliomuuliza Mtume kwa kuogopea hali zao na nafasi zao ni huyu bedui, huyu Arabi, Sayyiduna Anas ibn Malik, katika hadith sahih aliyoisimulia Imam al-Bukhari na Muslim, anasema tulipokuwa tunatoka msikitini mimi na Mtume, Anas ibn Malik, huyu kwa Mtume ni kama mtu na kivuli, anapokwenda Mtume anakwenda naye. Anasema falaqaina au falaqina faadrakna a'rabiyan bibab almasjid, tukampata bedui msikitini mlangoni. Faqala, bedui akasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, mata saa, mata saa, hichi kiama kitatokea lini? Bila shaka huko nyuma kuna mambo katika kumbukumbu ya huyo mtu, kaka kawaza kawaza tena na tena kuhusu habari ya kiyama na kuhusu ya nafasi yake, kuhusu mwisho wake, vipi stage yake ya mwisho itakuwaje. Akawa anajiuliza, ikabidi aende kwa Mtume akapate bayana, pengine ni Ijumaa ijayo, pengine kesho kutwa, ilhasili apande kutengeza pale alipoharibu au ajiandae vyema. Ikabidi ajitose amuulize Mtume suala hili, na alitusaidia vile vile kutuelimisha baadhi ya mambo. Ya Rasulallahi, mata saa, ya Rasulallah, ishi kiyama kitatokea lini? Sasa sikiliza jibu la Mtume, msalie kabla hujasikiliza jibu lake. Anasema wama a'dadta laha. Very simple. Hakumwambia Ijumaa ijayo wala mwaka 2020 wala baada ya miaka 1000 wala baada ya miaka 100 wala baada ya miezi alimwambia wama a'dadta laha, umekuja kuulizia kiyama ni lini? Kwani wewe umeandaa nini kwa ajili ya siku ya kiyama? Mtume anataka kumuonyesha suala muhimu kuliko kuuliza kiyama ni lini. Anataka kumpa faida kwamba ukijua kiyama ni lini, wewe hutopata faida yoyote kuliko ukijiandaa na hicho kiyama. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Sallu alayhi. Rasul hana ilmu ya kujua kiyama ni lini, kama mwenyewe alivyomthibitishia Jibril alipomuuliza akhbirni ani saa, qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Elimu ya kiyama mimi sijui. Basi akhbirni an amaratiha, nieleze dalili zake. Tuweza dalili zake nazo, antara alhufata alurata alalata ruasha yatatawaluna fil bunyan, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume akamweleza antalida alamatu rabbataha, mpaka akamaliza alama za kiyama. Lakini kujua kitatia nanga lini, Mwenyezi Mungu akamwambia fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Elimu hiyo inakoma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kishindo, habari yake ni kubwa, na bila shaka muulizaji alikuwa anajua, aliyasikia yale yaliyozungumzwa katika vishindo vya siku ya Kiyama. Sasa nataka kujiandaa, labda ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara Wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ndo kishindo hicho cha siku ya Kiyama. Enyi watu, muogopeni Allah, hakika kishindo cha siku ya Kiyama ni habari nyingine, kitu kikubwa. Siku mtaona watu wamelewa, lakini hawakulewa. Siku atazaa mtu mwenye mimba changa, mama mimba yake, na mwenye kunyonyesha atamtupa mtoto wake. Ni rare cases kuona mama anamtupa mtoto. Mama yuko radhi aumie yeye, mtoto wake abaki. Yuko radhi limpate yeye la kumpata, kama anaweza mama, yale maradhi ya mwanawe angeyachukua yeye, mwanawe akapoa. Lakini kishindo cha siku ya Kiyama atamchukua, atamtupa. Leo kishindo hakijafika, watu wanazaa humo wanawatupa watoto wao kwenye mitaro. Sasa je, ikifika siku hiyo itakuwaje? Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Utaona watu wamelewa na wala hawajalewa, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kali. Mmeliona joto tuliokuwa nalo leo sasa hivi, joto kali, joto kali, unajua linapenya mpaka huku linaingia sasa, hatuliwezi. Kila mmoja anakusifia joto. Masafa yaliyokuwepo kati yetu na jua 92 million miles, maili 92 milioni laki saba themanini na maili. Masafa hayo na bado jua ni kama tunavyoliona. Siku ya Kiyama litakuwa karibu na vichwa vyetu kwa maili moja. Ndivyo hadithi ya Mtume inavyosema, biqadri maili, litakurubishwa kwa maili moja. Unakufa kwa mvuke wa jua, lakini hakuna kufa ilhali ile adhabu na vituko na vishindo vipatikane. Alhaqa, unaona hiyo ni kishindo, ile mtiririko wa maneno ya Allah yanakupa picha maalum. Ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Ili neno ukilisema unapata uzito katika ulimi wako. Maisi, hebu tuseme ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum, thaqaltum, mpaka mdomo wote lazima uujaze ndio uweze kutamka kilima. Thaqaltum, mmeona uzito, kana kwamba huu uzito huu ulio katika mdomo wako ndio unaabiri ile sifa ya mtu akiambiwa toka fi sabilillah, yeye anaona uzito, analala, anakaa, fanya mambo ya kheri, kuna uzito. Ndiyo Qur'an. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Kama kuna kishindo hivi, ndo mgongo, kishindo cha Kiyama, habari nzito. Sasa nitaokokaje mimi ya Rasulullah? Mata saa, lini Kiyama? Habari hii nataka niijue nipate kujiandaa vyema, labda au nataka nijue nipate kupanga mambo yangu, jipangie vitu vyangu. Adhabu kama hizi zilizosemwa Qur'ani, katika Qur'ani za siku ya Kiyama, katika sura mbili zinazofuatana, fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Anasema kikija kiyama watu watafikiria kama ilikuwa jana tu maisha yao. Mtu ameishi miaka 100 kasorobo, akiwa na kiyama anasema ilikuwa jana tu, mchana mmoja tu. Ujue kwamba hii life ni useless. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha na starehe za dunia isipokuwa ni za kudanganya, feki. Lakini hizo hizo tunauana kwa ajili yake, tunarogana kwa ajili yake, tunahusudiana kwa ajili yake. Fa idha jaat as-sakha, kila pahali Allah anaieleza siku ya Kiyama kwa staili nyingine, kwa vishindo vyengine. Huku tamatul kubra, mgongo mkubwa, huku haqa, mgongo na kituko kikubwa, habari kubwa, zalzala kubwa, mtetemeko mkubwa, hapa ukelele mkubwa, swakha. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Watu watakimbiana, baba atamkimbia mwanawe, mama atamkimbia mumewe, mtoto atakimbia wazazi wake, kila mmoja atamkimbia mwenzake, kila mmoja ana jambo linalomshughulisha. Bibi Aisha alipoambiwa na Bwana Mtume, sayaqifu nnasu amama rabbahum yawma alqiyamati hufatan uratan ghurla, watasimamishwa watu mbele ya Allah siku ya Kiyama wakiwa miguu haina viatu, wakiwa uchi, zile nyama zilizokatwa katika tupu zao za mbele zimerudi. Mwanamume anapozaliwa hukatwa baadhi ya kitu katika sehemu yake kutahiriwa, kwa sababu siku ya Kiyama unarudi, kila kitu kitarudi pahala pake. Watasimama watu siku ya Kiyama mbele ya Mola wao wakiwa uchi, hawana nguo, hufatan, hawana viatu. Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, rijalan wa nisaan yandhuru ba'dhum ila ba'd, wanawake na wanaume wanatizamana, yani watu watasimamishwa wote mbele ya hivyo, watu wote, wanawake, kike, kiume, kila mmoja mbele ya mwenzake. Hali itakuwaje siku hiyo? Tumenaambia jambo siku hilo la kutizamana halipo. Hiyo shughuli ya siku hiyo hata utakuwa na nafasi ya kusema subiri nimtizame yukoje. Hakuna shughuli hiyo. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, ana jambo linamtosha mwenyewe. Watu watahangaika mpaka kwa Nabii Adam, tuombee. Adam asema laqad ghadiba rabbukum alyawma ghadaban lam yaghdib walan yaghdhiba ba'da, leo mimi siendi huko, Mungu amekasirika, hajawahi kukasirika wala hatowahi kukasirika. Idhhabu ila ghairi, mtafuteni mwingine, mimi siye. Baba yetu anaturuka, anasema siye, siendi mimi, mimi mwenyewe nina makosa yangu, nimekula mti, nimeambiwa nisile, nendeni kwa mwingine. Watu watakwenda huko, waenda huko, kila pahala wanapokwenda nasema nendeni kwa mwingine. Ibrahim atasema la, mimi siye, mimi nilisema uongo mara tatu, au nilisema kauli ambayo Mungu, angalia tena alichokisema baba Ibrahim, baba yetu wa pili, ilikuwa ni katika maslaha. Huyu ni dadako au ni mkeo? Sasa huyu ni dadangu. Kuna uongo hapo? Kwa sababu atamfanyia ubaya, atambaka, atamchukua, italeta athari kubwa. Kwa hiyo bila ya kusema hivi ataharibikiwa. Na Mtume ametuambia laisa bikadhab, Si muongo mtu aliyokuwa katika sehemu mbili, katika vita au man yuslihu baina nnas. Lakini pamoja na hayo pia anaujutia uongo huo, unauona ni mkubwa. Je, sisi ambao 24/7 tunaongopa tena bila ya dharura yoyote, mpaka wetu uende kwa Mtume Muhammad. Mtume tusema ana laha, ana laha, ana laha, amekuja kwa right person, ndio yafanyike yatakayofanyika, yatendeke yatakayotendeka, katika hadithi refu. Sasa mata saatu ya Rasulullah, niambie kiama ni lini? Mtume anamuuliza ma a'dadta laha, kwani umekiandalia nini? Na yeye akarudisha jibu, ma a'dadtu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqa illa annani uhibbu Allaha wa rasulahu. Ya Rasulullah, mimi sina sala nyingi wala sina saumu nyingi wala sina sadaka nyingi, sijaandaa vitu hivi vingi, lakini nilichokiandaa nampenda Mungu na mtume. Mtume akasema anta ma'a man ahbabta yauma alqiyama, basi wewe utakuwa pamoja na yule uliyempenda siku ya Kiyama. Hii hadith ni sahih, ni muttafaqun alayhi, na katika lafdhi ya Imam Muslim, katika lafdhi nyingine yule bwana aliposema mata saa, Mtume alimuuliza wa madha a'dadta laha, ma a'dadta laha, umeandaa nini kwa ajili ya Kiyama? Akasema hubbullahi wa rasuli, nimeandaa upendo wa kumpenda Mungu wangu na mtume wangu. Hicho ndicho nilichokiandaa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Mtume aliposema hivyo akamwambia anta maa man ahbabta, utakuwa wewe pamoja na wale unaowapenda. Kwa maana kwamba kama unampenda Allah na mtume utakuwa na Mungu na mtume, na mwenye kuwa na Mungu na mtume amehasirika huyo? Kuna hasara kwa mtu anayejipeleka kwa Allah na mtume wake? Hakuna hasara. Akampa bishara kama kuonesha upendo wa kumpenda Allah na mtume ni mkubwa. Lakini kuna tambihi, shurahu alhadith wakasema ma a'adadtu laha min kathiri salatin wala saumin wala sadaqa, sikukiandalia hicho kiyama swala nyingi, kwa maana swala nyingi za sunna, wala kathiri saumin, wala saumu nyingi, kwa maana saumu nyingi za sunna, wala sadaqa, kwa maana sio zaka. Kuacha sala, kuacha funga ni hasara kubwa. Anachozungumza hapa mzungumzaji ni zile za ziada. Ukimaliza kuswali unaongeza na nyingine, nyongeza nyongeza. Kuna watu wanasali usiku kucha, kuna watu kila sunna ya baadia na rakataini qabliya hasikosi, salatu duha hakosi, lishraq hakosi, tahajjud hakosi, tarawih hakosi, hakosi. Basi hizi ndizo anazoashiria, lakini nguzo iko pale pale. Mtu kuacha nguzo za swala kuna hasara kubwa, na mtu hawezi akasema sina swala nyingi kwa kuacha sala. Kwa hiyo huyu bwana anachozungumza hapa kwamba mimi ibada zangu ni zile za faradhi tu, kama ni swala ni zile swala tano tu, kama ni saumu ni ile ya Ramadhani tu, kama ni zaka ni ile zaka tu, lakini zile za ziada ziada sina. Baadhi ya shurahu alhadithi wamelizungumza hili, ma a'dadtu laha kathira salatin wala kathira siyamin wala kathira wala sadaqa ghaira annani uhibbu Allaha wa rasulahu, lakini nampenda kweli kweli Allah na mtume wake. Mtume akamwambia anta ma man ahbabt. Ndugu yangu Muislamu, unafahamu kwamba kupendana ni katika dini?
Unafahamu kwamba kumpenda mtume na kumpenda Allah ni katika kukamilisha mtu dini yake? Abu Umama amepokea hadithi, Bwana Mtume anasema, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Rawahu Abu Dawud. Man ahabba lillahi, atakayependa kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillahi, akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillahi, na akatoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillahi, na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo amekamilisha imani yake. Na hii dunia kama sikupendana si chochote. Wanasema laula alhub, kama sio mapenzi, kama sio kupendana, usingeona leo watu wanakuja nyumbani kwako na kombe la futari au sahani ya futari, kwa sababu anakupenda na anakujua wewe ni ndugu yake. Asinge mtu kutoa kitu mfukoni kwake akakupa, asingekuja kukuzika, asingehudhuria harusi yako, asingekuja kwa wito uliomuita, asingekupa binti yake, wala asingekubali kuolewa na wewe, wala asingekubali kukuoa wewe mwanamke. Hapa penzi ndo linafanya kazi hiyo. Nani anaoa lakini namuoa tu lakini simpendi? Nani? Ni nani huyo? Na kama ndoa zitakwenda hivyo, hakuna thamani ya ndoa hiyo. Ndio maana Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katanguliza Allah mawadda. Mawadda ni nini? Ni nini mawadda? Mahaba, mapenzi, tena yale ya juu kabisa, mawadda. Sio katika ndoa tu, pahala popote, pahala popote lazima kuwe kuna kupenda. Ndio nasema laula alhub lama taallaqa ghusnun ala ghusnin, kama si penzi, kama si mapenzi, usingeliona tawi limelala juu ya tawi mwenzake. Ukiona mti umelaliana hivi, nasema pia yale ni mapenzi baina ya miti yenyewe kwa yenyewe, viumbe vingine pia wanapendana. Ndio maana kamlalia mwenzake, wala husikii kelele kwamba unaniumiza. Wamelaliana. Na sisi tunapendana, na mara nyingine yanatokea kukaruzana baina yetu, lakini unavumilia kwa sababu tunapendana. Sasa kupendana ni katika dini, kupendana ni katika dini. Bali Mwenyezi Mungu anasema mwisho mwisho wa suratu Maryam kule, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu nini wudda. Wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na kufanya maneno mema, mambo mema, Mwenyezi Mungu atawajalia upendo, atawajalia mapenzi. Yaani wewe ukiwa na iman, ukiwa kazi yako kufanya mema, Mwenyezi Mungu atajenga na kuumba na kutengeneza mapenzi. Allah atakupenda, Jibril atakupenda, malaika atakupenda na viumbe wenzako watakupenda. Huoni raha we kama unapendwa, huoni raha. Na mapenzi yenyewe si kwa sababu ya kitu. Tambua, unajua mapenzi ambayo watu wanayajua kwa wingi huwa yanatengezwa. Hayo pia ni mapenzi, lakini tunayoyazungumza hapa ni mapenzi haya tusiyoyatengeneza. Haya mapenzi ya kutengeza ni kama vile kijana kesho nikamletea kofia nzuri kama hii yangu, kesho kutwa nikamletea kanzu, kesho kutwa nikamletea simu, kesho kutwa nikamletea saa. Mfano tu, sikuletei. Utaona kidogo kidogo, hata kama alikuwa ananichukia anaanza kunipenda, kwa sababu ana kitu ambacho kimetengeza nini. Ndio maana wanaume wengine wanahonga ili wachume nini.
Na saa ingine hawapendwi, wanachunwa tu kweli kweli, lakini ndo wanajaribu kurusha zile ndoano zao. Haya mapenzi haya ya kutengeneza, siku nyingine linatokea, siku nyingine halitokei. Mapenzi, jirani unamfaa sana, nguo zako kama hazikutoshi, unamwona hali yake, unampa yeye, unatengeneza mapenzi. Lakini Waislamu anakupenda tu kwa sababu wewe ni Muislamu mwenzake, anajua kukupenda Muislamu mwenzake kuna fungu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu. Sasa upendo unaozungumzwa hapa, tunaozungumza ni upendo usiokuwa na sababu hizi za kidunia. Huyu ni bosi wangu, ananipa mshahara, kama vijana wanasema ananiweka mjini, sasa inabidi nimpende. Pengine hata hii kunipenda penda ataniongeza mshahara, kesho atanipa cheo, hatonifukuza kazini. Kwa hiyo kumpenda kwangu mimi kule kuna sababu, sababu ya maslaha ya kidunia. Kumpenda kwangu yule kwa sababu ni rafiki yangu, inabidi hizi sababu nyingine zote zinawezekana zikawepo na zikatengeneza mapenzi, lakini mapenzi tunayoyazungumza hapa, huyu mimi simjui from nowhere, lakini akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kumpenda kwangu mimi huyu ni dini. Ndo haya yalokuwepo baina almuhajirina wal ansar, ambayo sisi tunatakiwa bado tuwe nayo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wanaomwamini Allah na kufanya matendo mema, Mwenyezi Mungu atawajalia upendo, mapenzi kati yao, kati ya watu, watapendwa, watapendeka na ulimwengu mzima utaona unawapenda. Katika hadith sahihi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ahabba Allahu 'abdan nada au daa Jibril. Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu anapenda. Kupenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuridhika nawe, kukupa radhi zake na huruma zake. Nasema idha ahabba Allahu 'abdan daa Jibril, Mwenyezi Mungu anapompenda mja humuita Jibril, akamwita akamwambia, ya Jibril, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda yule fulani, fa ahibbahu, basi nawe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili naye akampenda yule mtu. Thumma yunadi Jibrilu fi sama, kisha Jibrili anatangaza mbinguni, anasema hivi, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, mpendeni nanyi. Fayuhibbuhu ahlu samaa, watu wote au viumbe wote wa mbinguni nao wanampenda. Sikiliza maneno hayo. Thumma yuktabu lahu alqabulu fil ard, thumma, kisha baada ya kupendwa huyu mtu na Allah na Jibril na walio mbinguni, kisha anaandikiwa kabuli. Kabuli yani kukubalika. Yuktabu lahu alqabulu fil ard, anaandikiwa kabuli katika ardhi, anapendwa na watu wa ardhini, anakubaliwa na watu wa ardhini, anakuwa muhabbab, muazzaz, mukarram katika watu wa ardhini. Wa idha abghadha Allahu fulanan, na Mwenyezi Mungu akimchukia pia mtu fulani, na kumchukia kwake ni hasira zake, ni kutompa rehma zake, kutompa taufiki, kutompa hidaya, Allah pia anawachukia watu. Akishamchukia mtu, daa Jibrila, humwita Jibril akamwambia, ya Jibril, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhu, Mwenyezi Mungu anamchukia fulani na we mchukie. Fayubghidhuhu Jibril, Jibril naye anamchukia. Thumma yunadi fi sama, kisha anatangaza Jibril huko mbinguni, ya ahla sama inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, hakika Allah anamchukia fulani, mchukieni nanyi. Fayubghidunahu, wote nao wanamchukia. Thumma tuktabu lahu albaghdau fil ardh, Kisha huyo mtu anaandikiwa kuchukiza na baghdha katika dunia, anaandikiwa machukizo katika dunia. Kumbe kupendwa kunaanza mbali, na anaanza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na anamtuma na Jibrili atangaze, na Jibrili anatangaza, na walio mbinguni wanakupenda au wanakuchukia, kwa sababu kupenda na kuchukia ndiyo dini. Wa hali dinu illa alhubbu walbughdhu, hali dini haikuwa isipokuwa kitu chochote ila ni kupenda na kuchukia. Tuhibbu ma yuhibbu Allah wa tubghidhu ma yubghidhu Allah. Kwa hiyo kama mtu atachukia, sio achukie kwa sababu za kibinafsi, nachukia kwa ajili ya Allah. Kama mtu atapenda, moja katika mambo ya kukufanya mapenzi yako yaswibu ni kupenda kwa ajili ya Allah, ni mapenzi kwa ajili ya Allah. Ahmad Shauqi katika maneno yake mazuri yaliyomsifu nayo Mtume anasema, wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha a'taita al'ahda aw waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u wa idha khatabta falilmanabiri hizza ta'ru an-nadi walilqulubi buka'u. Mtume katika hizi sifa zake zote anazopewa hapa, mwisho alisema wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun fil haqqi la dhighnun wala shahna'u. Yani hata ukikasirika ewe Mtume, hakika hasira zako ni kwa ajili ya Allah. Hakuwahi kukasirika Bwana Mtume kwa ajili ya nafsi yake. Ni zaidi pale alipokwenda Taif, akawaambia kina Abdi Yalil na wenzake, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wale wakaokota mawe wakamrembea, wakampiga mpaka damu zikachuruzika katika miguu yake. Kama hujakasirika kwa ajili ya kupigwa mawe, utakasirishwa na kitu gani? Mtume hakukasirika tena. Sikiliza, Mtume anasema nimetoka Taif, niko mahmumu, sijui kinachoendelea, mpaka mimi nanyanyua uso namuona malaika juu ya mbingu. Nimeshafika Qarnu Thaalib. Kuna sehemu inaitwa Qarnul Manazil ambayo ni moja katika vituo hivi vya watu wa haji. Kutoka Taif mpaka Qarnul Manazil ndio nafahamu, napata kidogo kama kuzindukana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipigo ambacho wamempiga watu wa Taif, mpaka Bibi Aisha alimuuliza, kuna kitu kilichokusibu katika maisha yako kizito kuliko hichi? Damu zinachuruzika katika viatu. Malaika ameshuka anamwambia, nimekuja mimi Jibril na malaika wa majabali, sema unataka nini tuwafanye hawa waliokupiga mawe? Mtume akasema, wasamehe, hawajui. Nataraji katika miti yao ya migongo watatoka watu wenye kusema la ilaha illa Allah siku moja. Kisha akasema dua yake maarufu, in lam yakun alayya ghadab, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa hujanikasirikia ewe Mola wangu, haya walionifanyia kupigwa huku, kama ni kwa ajili umenikasirikia, hapo nitakuwa na la kusema, lakini kama hujanikasirikia basi sijali chochote kwa hilo, alimradi mimi sijakasirikiwa na wewe ya Rab, alimradi sina haukunikasirikia, fala ubali walakinna afiyataka hiya ausa, mpaka mwisho wa dua ile. Mtume anakasirika kwa ajili ya Allah, hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake. Mwili wake umepigwa, amevunjwa meno Mtume katika vita vya Uhud. Mighfar, ile kofia ya chuma ile imeingia katika sehemu yake ya upande wa bapa lake la uso, ikaingia ndani kama msumari umepenya katika mwili wa Mtume, unavutwa hautoki, mpaka sahaba mmoja akaung'ata na meno yake akauvuta kama vile pliers, mpaka jino lake moja likadondoka kwa ajili ya kutoa msumari ulioingia katika mwili wa Mtume. Mtume hakukasirika kwa ajili yake.
Yeye bado alikuwa anakasirika kwa ajili ya Allah. Damu ikamwagika ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanawe binti yake Bibi Fatima anakuja, anaona uso wa babake wote hauonekani kwa damu zinatoka zinachirizika, akakiwasha jamvi kidogo moto, akampa first aid. Rasulullah hajakasirika kwa ajili ya nafsi yake. Bedui anakuja anamvuta chali lile alilovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimvuta nalo mpaka likaacha alama katika mwili wake. Unasemaje? Nipe Muhammad. Anaomba sadaka. Sasa sadaka inaombwa hivyo, unamvuta mtu mpaka unamwachia alama. Nipe Muhammad. Wale wanasema mbona unafanya hivi wewe? Anasema mali uliokuwa nayo sio mali yako, toa. Wewe unaonaje mtu anataka zaka, anakuja kwako au sadaka, anakuomba kwa staili hiyo, lete lete lete, sio pesa zako hizo, pesa zetu hizo. Nenda kamwambie mtu hivyo kama utapata hata shilingi. Lakini hawa wanamfanyia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, akamwambia mpeni, akapewa. Au anasema Mtume akanyanyuka akaenda nyumbani kwake, akaenda akamchukulia, akampa, akamwambia vipi, hal ahsantu ya arabi, nimefanya vyema, umefurahi? Bedui akasema la ahsanta wala ajmalta wala jazakallahu khairan wala jazakallahu khairan, hukufanya vizuri wala hukufanya vyema wala Mungu asikupe kheri, bado ongeza. Akampa tena, mwisho akaridhika, akasema sasa umefanya vyema. Huyu akaondoka zake. Kisha Mtume akawageukia watu akawaambia, mfano wangu mimi na hawa ni kama mfano wa mtu na ngamia wake, kila anapomkimbiza ngamia anazidi kwenda mbali. Akatafuta hikma ya kumpampa majani na kumbembeleza, akarudi akamkamata. Hawa wanataka tuwafanyie kama hivi, ishi kama hivi, ndo watu kama hao. Namna ya kuishi nao Mtume alikuwa anajua. Mabedui si mnawajua? Kuna zaidi ya bedui anakuja kukojoa msikitini, kwani vyoo hajaviona? Lakini kaona choo ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu wanataka kumpiga, akamwambia mwacheni, msimpige. Wale waliotaka kumpiga, kachukueni ndoo ya maji, mwageni kwenye haja yake. Wakachukua ndoo wakasafisha. Kuna zaidi ya hiyo? Angekasirika Mtume, mbona anakojoa huyu msikitini? Lakini da'u, mwacheni amalize. Akamaliza. Chukueni maji, wakachukua. Mwageni, wakamwaga maji. Bedui akasema, Mungu tujalie pepo mimi na Muhammad peke yetu, peke yetu. Allah kama Mtume kamwambia, rehma ya Mungu ni pana, pepo we na mimi tu vipi? Waambie watu wengine na wao, pepo ni kubwa. Ndio kuna watu wanatamani kwenda peponi peke yao, kila mmoja wanamtoa tu peponi, finnari jahannam, finnari jahannam, finnari. Kwa nini? Pepo ni kubwa. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Hiyo pepo ardhuha, upana wake, pepo ya mtu mmoja, samawati wal ard. Mtu wa mwisho kwenda peponi ni yule aliyetoka motoni, baadaye ataambiwa sasa nenda peponi. Akifika atasema ya Rabbi, nimeona pepo imejaa. Akaambia nenda peponi. Ya Rabbi, imejaa, nenda peponi. Ya Rabbi, imejaa. Akaambia unatamani, hebu tamani, unataka nini? Je, inakuridhia wewe upate kitu miongoni mwa vitu kama walivyokuwa navyo wafalme wa huku duniani? Allah anamuuliza yule mtu, unataka upate kama hicho? Anawakumbuka wale wafalme wa huku duniani, mfalme kadha, mfalme kadha, mfalme kadha, walikuwa na makasri wa nini nini, basi natamani. Kaambia basi mara 10 mfano wake unapata. Pepo haijai, na kila kukicha Allah anawapa kitu kingine kizuri. Ya ahla aljannati hal raditum, mpaka itafika pale atauliza mmeridhika? Watasema wama lana la narda laqad bayyadta wujuhana adkhaltana aljanna ba'adta bainana wa baina an-nar. Kwa nini tusiridhike ya Rab? Tumeridhika.
Akaambia kuna jambo lingine sijawapa. Nini? Uhillu alaikum ridwani fala askhat alaikum abada, kuanzia sasa nimewahalalishia radhi zangu, sitowakasirikia tena milele. Badala ya kuomba na wenzako uende peponi, pia unataka ukakae peke yako wewe kama ule bedui. Bedui hii ndiyo hali yake, lakini mtume hakukasirika. Angalia katika kitu tunachokijua sisi katika upendo. Tukizungumzia upendo tunafikiria ni upendo wa baba na mwana, wa mwana na mama, mama na mke wake na mtoto wake, au mtu na mkewe, ndio mnapaswa kupendana tu. Sisi kwa sisi tunapaswa kupendana. Inatokea kuna bwana alikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mtu akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuhu, huyu mtu mimi nampenda. Mtume akamuuliza, a'lamtahu, umemjulisha? Qala la. Sasa idhhab fa'alimhu, mweleze kwamba unampenda. Akaenda akamfuata akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Yule bwana akamwambia, ahabbaka Allah alladhi ahbabtani lahu, Mungu naye akupende ambaye umenipenda kwa ajili yake. Kupendana ni dini, lakini uchunge sana katika asri yetu ya leo, usije ukamwambia mtu nakupenda bila ya kujiandaa vizuri, kwa sababu siku hizi ni hatari. Wamefanya mpaka ionekane mtu kupenda mwenzake, kumpenda mwanamume mwenzake ni shida. Hakuna mapenzi ya mwanamume kwa mwanamume, watu utawasikia wanasema hivyo. Kama Mtume akisema alimhu, mwambie nakupenda, ole wako sasa, mwambie, hebu mwambie mimi nakupenda, mwambie tu. Lakini ni sunna, ni jambo jema ndugu zangu, hakuna ubaya hakuna ubaya kumwambia ndugu yako tunakupenda kwa ajili ya Allah. Hebu tuanze mazoezi, kila mtu amwambie mwenzake aliyo pembeni hapo, inni uhibbuka fillah, mwambie kwa Kiswahili nakupenda kwa ajili ya Allah. Mbona sisi kabisa au ndo yale yale tunayoyazungumza, ndo yale yale. Basi mimi nakwambieni, mimi nakupendeni kwa ajili ya Allah. Ahabbakumullah alladhi ahbabtumuni liajlih. Na mtu anasema ahabbakum, mtu akikwambia uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah, na wewe unamjibu ahabbaka Allah alladhi ahbabtani liajlihi au lahu. Naam, kupendana ni dini. Lakini pia angalia Mtume katika hadithi sahihi anaisimulia Imam Anas ibn Malik, anaisimulia sahaba wa Mtume, anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha fi an yauda ila al-kufri au fi al-kufri ba'da an anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mambo matatu mwenye kuwa nayo atapata utamu wa imani. Mambo matatu ukiwa nayo unapata utamu wa imani. Yasikilize, kama huna uyatafute. Mambo matatu: ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwa huyo mtu, mimma siwahuma, hata kuliko wazazi wako, hata kuliko baba, hata kuliko watoto wako, hata kuliko mali, hata kuliko rafiki yako, hata kuliko mke wako. Yani Mwenyezi Mungu na mtume wake wao wanakuja nambari moja katika kila unachokipenda. Je, hivi ndivyo ilivyo katika mapenzi yetu sisi? Mungu yuko mbele na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Msimtangulize mtu mbele ya mtume.
Allah should come first na mtume wake lazima nambari moja wale, alafu ndo baadaye wanakuja wengine, wazazi wako tena. Lakini unaweza ukasikia kesi ukajua hapa Mungu na mtume wameachwa pembeni. Mtu anapenda mali, anapenda mke, anapenda watoto, anapenda dunia. Utayaona waziwazi maisha ya mtu anayempenda Mungu na mtume, anaacha kila kitu kwa ajili ya Allah na mtume wake. Upendo. Na huo upendo kwa sisi kwa sisi pia kupendana. Sisi ni watu wa wasatia, ni watu wa kati na kati mambo yetu, la tafrit wala ifrat, yani hakuna kwenda juu zaidi wala kwenda chini zaidi. Sisi ni watu wa kati na kati. Naam, ndo dini yetu unasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas. Usipende kama ni mapenzi ya wale watu wengine ambayo sio ya Mungu na wala mtume. Usimpende mtu kupindukia ukapita mipaka, wala hata pia kuchukia chote chote, unatakiwa iwe kati na kati, kwa sababu kuna maneno imepokewa, wengine wanasema ni hadithi, baadhi ya ulama wameisimulia, inasema ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Utadhani ni mashairi, lakini hadithi ina daraja ya dhaif, lakini kuna baadhi ya ulama alhadith wameiita ni hadithun hasan, ina daraja, ni hadith wayustanasu bihi, na hata kama ni dhaifu, lakini ni ukweli ndani yake, maneno yake ni sahihi. Mapenzi yaliye ya kupita kiasi yanakufanya unakuwa kipofu, kama yale ya Majnun Laila, hatta idha sallaitu lastu adri athalathatan sallaitu am thamania, hata nikisali huwa sijui nimesali rakaa tatu au nane kwa sababu ya kumwaza yeye. Unataka kupenda kama hivyo? Unaonekana unasali tu, unaswali unasali. Wa attakhidhu nahwaha alqiblata wa in kanat alqiblatu min waraiya, na aliko Laila anasema ndo kibla chake, anafanya huko huko, hata kama kibla kiko nyuma, maadamu Laila yuko huku ndo kibla chake huko huko. Watu wakaona huyu anaangamia, akamchukua watu kaambia, bwana, watu wanaenda hija, haya mapenzi uliokuwa nayo wewe si mazuri, twende hija. Mbele ya Alkaaba pale ni madhanna ya kuitikiwa dua, kaombe dua Mungu akupunguzie msiba huu. Akasema twendeni. Wakamchukua mpaka mbele ya Alkaaba, wakawa wanaomba dua. Akamwambia basi waomba we, sisi tunakusaidia kuitikia amin. Akanyanyua mikono akasema, rabbi la taslubanni hubbaha abada, ya Rabbi usinyang'anye kabisa mapenzi ya Laila. Wa yarhamullahu abdan qala amina, na atakayesema amin huko nyuma, ya Rabbi mrehemu, kwa sababu amenisaidia katika yote. Wale wakasema amin, badala ya kwenda kupunguza kule anaongeza. Nenda katika Adabul Arabi utamuona huyu anasema, nikisikia sikio langu lina Twitter, yaani kuna ile mambo ya wazee zamani, anasema ukiwashwa mkono huu sema utapata hela, ukiwashwa mkono huu unasema zitatoka hela. Nani sijui anakuja kunikopa ukiwashwa huko, ukiwashwa huko unasema nani sijui atakuja kunipa hela. Sikio likipiga basi yeye anasema sikio lake likipiga anasema dhakartini, anambia Laila, umenikumbuka, najua umenitaja huko. Hii inampelekea mtu, kwa sababu mapenzi yanamfanya mtu kipofu au kiziwi. Kwa hiyo naambia ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Anasema mpende mpenzi wako, ahbib habibaka, mpende mpenzi wako, hauna ma, kwa kiasi fulani. Asa an yakuna baghidaka, huenda huyo akaja kuwa adui yako, yauma ma, siku fulani. Wa abghid baghidaka Hauna ma, mchukie adui yako kiasi cha kumchukia. Asa an yakuna habibaka yawman ma, huenda huyu akaja akawa mpenzi wako siku fulani. Umeona, si inatokea mara nyingine unampenda mtu kufa kupona, alafu mnakuja kuchafuana, hata maji ya Zamzam hayawezi kukosha ufisadi wenu uliotokea kati yenu. Imebakia sasa kutukanana na unatafuta watu wengine wakusaidie kumtusi. Maanake haitoshi kwamba wewe peke yako unamchukia, unataka achukiwe na ulimwengu mzima. Na rafiki anapokuja kubadilika kuwa adui ni msiba mkubwa. Ndio mshairi aliwahi kusema, ihdhar aduwaka marra wahdhar sadiqaka alfa marra falarubbama inqalaba as-sadiqu fakana a'lama bilmadarra. Asema ihdhar sadiqaka, ihdhar aduwaka alfa marra, yani tahadhari sana na adui yako mara moja, yani tahadhari yako mara moja, tahadhari moja tu na adui yako. Ihdhar aduwaka marra wahdhar sadiqaka alfa marra, lakini tahadhari na rafiki yako mara 1000. Falarubbama inqalaba as-sadiq, huenda rafiki akageuka akakugeuka akawa sasa ndio adui yako. Fakana a'lama bilmadharra, akawa zile channel zote za kukudhuru anazijua yeye, anakumaliza. Usije ukaomba ukaja ukaona watu walikuwa marafiki zamani, mwingine amemgeuka mwenzake, anamtolea aibu zake, anamtolea sijui nini, anamwambia mambo, ndio vitu kama hivyo. Ndio mpe mapenzi yaliyokuwa yanastahiki kwa kadri. Na wakati wetu umekwisha. Inshallah darsa yetu itaendelea kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inna nas'alu hubbak, Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba nabiyyik. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba man yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba man yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bifadli subhana rabbil izzati. Salam. Alhamdulillah.